Tunakupeleka moja kwa moja hadi Tharaka Nithi ambapo tutajiunga na mwanahabari wetu Stacy Ngina Kirori.
Ngina Kirori.
Anazungumza na wananchi kule, lakini yuko karibu tu, ni mkabala na nyumbani kwao seneta wa Tharaka Nithi Kindiki.
Nyumbani.
Ngina, wanasemaje matarajio yao, labda walitarajia nini?
Naam, vile umesema tuko hapa katika kaunti ya Tharaka Nithi kwa kijiji inaitwajwa kama Irunduni, na niko hapa na wakazi wa hapa na nataka kusikia matarajio ya wakazi wa hapa kuhusu seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki, baadhi ya wale ambao wamepigiwa upato kuwa naibu wa rais wa chama cha UDA. Na nimeungana na mkazi mmoja hapa. Asante mzee kwa kuungana nasi hapa NTV. Naomba uanze na jina yako kisha utuambie umeishi hapa miaka ngapi na uko na matarajio gani kuhusu seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki.
Kwa majina naitwa Jobu Njage. Hapa nimeishi zaidi ya miaka 40. Kwa upande wa Kindiki, Kindiki ni mmoja wa viongozi wenye tunatarajia sana na mwenye tunajua mzuri atatusaidia, na kiroho ya Kindiki na kuanga roho safi. Yeah.
Na tumekuwa tukisubiri hapa mchana yoyote kusikia matarajio yote ama matokeo yote baada ya makutano ambapo iko hapo Nairobi. Unasikia aje ukingoja hiyo matokeo ya hiyo makutano?
Kwa sasa bado si ati tunangoja kitu mbaya, tunangoja tu tusikie huyu president mtarajiwa amechukua Kindiki, sababu hiyo ndio matarajio yetu. Yeah.
Asante sana mzee. Labda dakika mbili ama tatu nisikie maoni ya mkazi mwingine. Habari yako, anza na jina yako alafu kisha utuambie maoni yako.
Kutoka Irunduni hapa area tuko hapa na watu wengi sana. Hapa tulitoka hapa kutoka nyumbani, tuko hapa kutoka asubuhi mpaka saa hii ni wakati wa jioni. Sasa tunatarajia kusikia nani naibu wa rais wa Ruto. Sasa tuko hapa, tumekaa hapa kutoka asubuhi. Sasa tunaongojea kama nani atatangazwa akiwa naibu wa rais. Na tungependa sana Kithure Kindiki atangazwe juu amefanya kazi na serikali kama ya Jubilee na ndiye alikuwa anaandika manifesto ya Jubilee, na ni mtu anaonekana ni mtu wa timamu sana na ni mtu anaweza ongoja watu na kuangi na ubaguzi wowote ule, ndio tukisikia kwa historia ni mtu ambaye amefanya kazi long time na ni mtu anakaa kama anaweza ongoza Kenya nakaa mzuri. Sasa sisi tukiwa Tharaka Nithi constituency tunaomba sana Kindiki awe naibu wa rais ya Ruto, juu wamefanya kazi na yeye long time. Asanteni.
Labda sijui kama kuna mtu mwingine angependa kuzungumza nasi.
Kuzungumza nani? Okay, mimi naitwa Nathan Ndida.
Okay, asante sana. Labda mzee unaweza zungumza nasi.
Kwa majina naitwa Joel Njeru. Hapa matarajio yetu ni kusubiri tusikie tu Kindiki amechaguliwa akiwa naibu wa Ruto. Kisha ile furaha tunayo hapa ni kusubiri tu tusikie tayari Kindiki ni naibu wa rais. Rais naye ni Ruto. Hakuna maneno mengine tunasubiri hapa.
Okay, asante sana. Naam, Frida na Lofty, vile vile umesikia maoni ya wakazi wa hapa. Na kabla tufike hapa kwa town center ya hapa kijiji ya Irunduni, tulizungumza na wazazi wa Kithure Kindiki na walikuwa na kitambo walikuwa wachungaji na sasa wanasema kama angechagua njia tofauti hata yeye angekuwa mchungaji, lakini tukisubiri kusikia matokeo ya makutano ya naibu rais William Ruto na viongozi wengine, tutaendelea tu kusikia maoni ya wakazi wa hapa, lakini kwa sasa nairudisha kwako studio. Asante.
Napenda kujua ni wachungaji wa shambani ama wachungaji kanisani?
Ngina.